Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na mlango wa 7 katika kitabu Riyadhus Salihin, babu al-yaqini wat-tawakkul, na bado hatujaingia kwenye hadithi, tuko katika aya za Qur'ani ambazo zimefunguliwa mlango huo baada ya kuizungumza katika darasa iliyopita aya iliyoko katika Suratul Ahzab, walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Wa qala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema katika kuonyesha yakini waliokuwa nayo masahaba wa mtume pamoja na mtume wao. Yakini ni katika daraja ya juu kabisa ya imani. Anaanza mtu kwanza kuwa na Uislamu, halafu anaingia katika imani. Imani inakwenda mpaka mtu anakuwa katika ihsan, halafu anakuwa kathibitika ihsan ile kwenye yakini. Akiipata mtu daraja moja katika mbili hizi, ihsan au yaqini, ameshavuka kabisa. Ingawa hata daraja ya imani nayo vile vile si daraja ndogo, kama itakuwa imani ni ya kweli, lakini sharti imani ipande mpaka ifikie kwenye ihsan, na ikisha itoke iende katika yaqini. Katika kutuonyesha Mwenyezi Mungu yaqini ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu, anasema Mwenyezi Mungu, alladhina qala lahumun nasu, kuna wale waumini ambao walisema kuwaambia wao watu, waliwaambia nini? Inna nnasa qad jama'u lakum, hakika ya watu walio makafiri wamekusanyika kwa ajili yenu kukuangamizeni. Naona sisi tunaona katika rai yetu, rai ile kwa nzuri zaidi, vunjeni azma ya kwenda vitani. Fakhshawhum, basi bora muogope tende. Fazadahum imanan, lakini wao maneno hayo ndiyo yakawazidishia imani zaidi. Waqalu, na wakasema waumini, hasbuna Allahu, anatutosha sisi Mwenyezi Mungu na shari yoyote iliyo mbele yetu. Wa ni'mal wakil, naye ni mlinzi aliyemwema sana.
Kutokana na imani hii iliyopanda mpaka katika kuyakinisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anawatosha, Mwenyezi Mungu naye katika kupewa kutoshelezwa kwa waja wake anasema fanqalabu bi ni'matin min Allah, basi waumini hawa wenye yakini hii madhali wamemweka Mwenyezi Mungu ndiye anayewatosha kuwalinda, kuwakifia shari zao. Anasema fanqalabu, na mimi dhamana ile sikuitupa, sikuwaangusha, sikuwatoa patupu. Fanqalabu, basi wakarejea bi ni'matin min Allah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na fadhila kubwa. Lam yamsashum su, haujawagusa ubaya wowote. Wattabau ridwan Allah, na walipata hayo kwa sababu walifuata radha Mwenyezi Mungu. Wallahu dhul fadlil azim, wallahu dhu fadlin azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa sana. Aya hii inapatikana katika Surat Ali Imran kuanzia aya nambari 173 mpaka 174. Na aliposema Mwenyezi Mungu alladhina qala lahumun nas, alladhina hawa almuradu bihim Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu. Muradi ya alladhina hii ya mwanzo ni Mtume Muhammad na masahaba wake. Alladhina qala lahum, waumini ambao walisema kuwaambia wao, annasu, watu waliosema ni watu kuambia mtume na masahaba. Waliwaambia nini? Inna nnasa qad jama'u lakum. Annasa, kwanza annasu, nasu ya mwanzo ambao ndio waliosema, almuradu bihim, madhumuni ya watu hao Nuaim ibn Mas'ud, ni bwana mmoja aitwaye Nuaim ibn Mas'ud al-Ashja'i, katika kabila al-Ashja'i. Na aliposema inna nnasa, hii nasa ya pili, almuradu Abu Sufyan wa ashabu, madhumuni yake ni Abu Sufyani na wenziwe wakati huo kabla ya kusilimu Abu Sufyani. Aliposema inna nnasa qad jama'u lakum, ay aljumuu min alqabail, wamefanya mkusanyiko wa makabila mengi, liyastasilukum, ili kuja kukuangamizeni. Basi hii ni habari inayosimuliwa katika tafsiri za Qur'ani kwamba ni tukio mojawapo katika matukio ya vita, ama itakuwa ni Badru Sughra ambayo hujulikana hiyo baada ya kumalizika vita vya Uhud, ambapo Waislamu katika vita vya Uhud walipigwa sana, kipigo au ni kisago ambacho kikubwa mno, kiasi ambacho waliuawa maswahaba wakubwa sana wapevu 70. Kipigo kizuri. Waliuawa maswahaba tena miongoni mwao ni wakubwa mno kama Saidina Hamza, baba yake Bwana Jabir, Bwana Abdullah ibn Amir na wengine wengi kama Mus'ab bin Umair na vigogo vikubwa sana. Basi baada ya kutulia ile kirigivyogo ilitokezea ya watu kukimbia wasijue wanafanya nini, na mtume kuwapigia makelele angalau kuwajulisha kwamba yeye yu hai. Idh tusiduna, Mungu anasema kumbukeni nyinyi Waislamu mlipokuwa mnapanda milima mnakwenda mbio, utafikiri binadamu katiwa injini, mauti anayoona uwanjani pale, aliachilia mbali kupigana na kwenda mbio. Idh tusiduna wala talwuna ala ahadin, kumbukeni mlipokuwa mnapanda milima wala hamumgeukii nyuma yoyote kumsikiliza kama anakuiteni. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na mtume wa Mungu anakuiteni nyuma yenu, anakwambieni sijafa. Uvumi waliouvumisha makafiri si kweli, mimi niko hai bado. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum faathabakum ghamman bighammin, basi akakupateni mambo ya huzuni, huzuni baada ya huzuni, ghamman bighammin.
Likai la tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu ala ma asabakum, ili msihuzunikie yale yaliyokupateni wala msiyafurahie yale ambayo mliyapata nyinyi. Alimradi Mwenyezi Mungu aliwatia adabu sana Waislamu. Lakini hatimaye baada ya kutulizana Mtume na masahaba, zikateremka aya zikawaambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msihuzunike, kosa lenu wenyewe lilikuwa Mtume kakwambieni msiondoke, wapigaji mishale na mkaondoka, basi makosa ilikuwa ni yenu wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amekwisha sadikisha ahadi yake kwamba nyinyi ni washindi. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum biidhni, kumbukeni mlipokuwa mnawafika vichwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Hatta idha fashiltum, mpaka mlipofanya woga, watanaza'tum fil amri, na mkaanza kubishana katika jambo la Mtume, wa asaitum, na mwisho mkaasi, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesheni kitu mkipendacho zaidi duniani binadamu, mali, ngawira. Minkum man yuridu dunya, tumeweza kuonyesha watu wajulikane kwamba miongoni mwenu kuna watu wanataka dunia zaidi. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wako waitaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Mwenyezi Mungu akaugeuza ushindi kwenu akawapa makafiri ili kukutieni adabu. Maana kuvunja amri ya Mtume ni kosa kubwa sana. Liyabtaliyakum walaqad afa ankum, na Mwenyezi Mungu amekusameheni yaliyopita yaachwe, sasa tazameni pengine. Ruwiya, inasimuliwa an Ibn Abbas, kutokana na sahaba Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima, anna al-ayata nazalat fi ghazwati Badr as-Sughra, kwamba aya hii imeteremka katika vita vijulikanavyo Badr as-Sughra, Badr ndogo. Badr kubwa ni ile ya awali, halafu ikatokezana hii Badr ndogo. Anasema dhaka anna Aba Sufyan qala, hayo ni kwamba Abu Sufyan alisema hina arada an yansarifa min Uhud, wakati alipotaka kukimbia pale kwenye Uhud baada ya kuona Waislamu wanafunga majeraha wanawafuata. Iliposhuka ile aya wala tahinu wala tahzanu, nimekutieni adhabu kwa makosa yenu, lakini sasa hivi msihuzunike, msinyong'onyee, wa antumul a'launa, sasa hivi mkiondoka hapa nyinyi ni washindi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Watu wakafunga majeraha pale, mwenye jicho moja, mwenye mkono mmoja, mwenye kwenda kwa kusota mguu hana, wakafunga funga majeraha watu wanaofuatia tena makafiri. Abu Sufyan kupata habari kwamba wanaume wanakuja, akataka kukimbia kwenye medani, lakini ili asikimbie kwa kuonekana kama ni moga, hina arada an yansarifa min Uhud, alisema wakati alipotaka kukimbia pale kwenye Uhud, ya Muhammad, ewe Muhammad, mauiduna musimu Badri al-Qabil, ahadi yetu na tupeane tuonane katika musimu wa biashara ambao soko pale la Badri ni soko kubwa sana la musimu hilo. Tukutane pale katika musimu wa Badri mwakani. Inshita, kama unapenda utatuona. Tutakulipeni kisago ambacho nyinyi mlikupita katika Badri al-Kubra na tumekulipeni sasa hivi, na kama mnataka adabu nyingine tutakutieni katika Badri nyingine. Faqala an-nabii, Mtume akamjibu Abu Sufyan akamwambia, dhaka bainana wa bainak, hiyo ni ahadi sivunje Abu Sufyan, ni baina yako sisi na wewe. Insha Allah, mimi ninakwambia akipenda Mwenyezi Mungu. Wewe unaniambia inshita, sikwambii kwamba nikipenda mimi, akipenda Mwenyezi Mungu, hiyo ni ahadi baina yetu na wewe, usije. Falamma kana al-amu al-qabilu, sasa ulipofika ule mwaka ambao wameahidiana, kharaja Abu Sufyan fi ahli Makkah hatta nazala Mijanna, Akatoka Abu Sufiani na gurupu la watu wa Maka, anakusudia kwenda kutekeleza ahadi hii, mpaka akafika pahala panaitwa Mijanna, min nahiyati Marru az-Zaharan, katika upande wa kijiji kimoja kinaitwa Marru Zaharan. Fa alqa Allahu ar-ru'ba fi qalbihi, alipofika hapa Mwenyezi Mungu akachomeka hofu nyingi mno ndani ya moyo wa Abu Sufyan. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyoshiriki kuwasaidia waumini katika kupigana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu vita. Anazitaka imani ndogo kidogo tu za waumini zimwelekee Mwenyezi Mungu. Anasema saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mimi kazi yangu nitachomeka kitu kidogo tu basi, hofu ndani ya nyoyo za makafiri. Na malaika nyie nendeni uwanjani pale katika Badr mkatie shengeshe, mimi nitatia hofu katika nyoyo za makafiri, na nyinyi malaika mkifika, fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banani, pigeni juu ya shingo na mwapige katika nchi za vidole makafiri, na mimi natia hofu nyingi kwa wao, wamekwisha. Waumini kazi yao ilikuwa ni kutia shengeshe na kuzomea kupatapata. Anashtukia mtu anainua upanga kumpiga kafiri, haujafika mkono kwenye kichwa cha kafiri, kichwa kimetoka. Kakwenda nani huyu? Malaika uwanjani wakipiga. Mwenyezi Mungu anawapeleka, anawaambia mimi saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nitatia katika nyoyo za makafiri hofu. Sasa alipofika hapa Abu Sufiani, fa alqa Allahu ru'ba fi qalbihi, akachomeka Mwenyezi Mungu uoga mkubwa sana katika moyo wake. Fabada lahu rujua, ikadhihiri kwake yeye bora arudi. Na uoga ukishaingia kwenye moyo, hakuna uadui mkubwa zaidi kuliko huo. Hakuna kitu kibaya kuliko hofu. Mtume katika dua zake sallallahu alayhi wasallam akiomba sana, Allahumma astur auratina wa amin rawatina, Ee Mwenyezi Mungu tustirie aibu zetu na uitulize hofu. Hakuna kitu kibaya kuliko hofu. Moyo ukishatawaliwa na hofu, basi amekwisha mtu. Hata mende inatosha kumfanya azimie. Mende akipita hawezi kumtazama hata mende. Sikwambii tandu tena na nyoka tena na vinginevyo. Mende inatosha kumtia mtu wazimu, kwa sababu ndani ya moyo mmetawaliwa na kitu kibaya sana, hofu. Vita anavyopiga Mwenyezi Mungu katika makafiri nyoyo zao ni kujaza uoga, na kwa waumini kuwapa ushujaa wa nguvu. Wamekwisha makafiri. Na inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa binadamu na kipande cha nyama, idha salahat, kikitengenea kipande hicho, salaha aljasadu kullu, hupata mwili mzima ukatengenea. Wa idha fasadat, ikiharibika hicho, fasada aljasadu kulluhu, huharibika mwili wote. Ala, tambueni, wa hiya alqalbu, kipande cha nyama hicho ni moyo. Moyo ukiwa madhubuti, mwili mzima unapata vile moyo ulivyo. Na moyo ukishavunjika moyo ndo basi mwili mzima tena umekwisha. Hata katika mashindano ya kimchezo, kama unataka kuwapa silaha kubwa wapiganaji wako, wachezaji wako, washindanaji wako wote wale, jaribu kuwatia kitu ndani ya nyoyo zao kinaitwa courage. Unawa encourage, unawajaza pampu barabara kuliko chochote kingine. Somesho lolote unawasomesha, ikiwa ni theory au practically, kama kwenye nyoyo zao kutengeneza kitu hicho wamekwisha. Wanaweza kwenda kutishwa pale uwanjani kwa vituko vya kiajabu, kufanyiwa kama kuna sihiri hivi. Wanaweza kuingia watu wenye psychological, watu wamesomea sana nyoyo za watu, wanaingia uwanjani pale kwenye mashindano kama wamechukua njiwa hivi. Njiwa wale mnaona kwamba watu wanawarusha, ni mnaanza kuona wameingia na vituko kama vile njiwa wameruka, au wanaingia na vishindo mbalimbali tu, basi pengine mazumari mengi na magoma mengi. Nyinyi kama mna maradhi ya moyo uoga, basi mkisha pale pale. Watu wanaojua mambo ya psychology ya binadamu, kumstadi moyo wake, basi kwanza wanamshinda kwenye moyo kabla ya kuingia kwenye medani yenyewe. Na Mwenyezi Mungu hapo ndipo anapopapiga kwanza hapo, saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, Sipigi mimi kwa bomu la skadi wala nyuklia, napeleka katika nyoyo za makafiri woga, mtamaliza kazi yote Waislamu. Woga tu. Alipotiwa woga Abu Sufyani, fabada lahu rujuu, ikadhihiri kwake yeye bora arejee. Falaqiya Nuaim ibn Mas'ud, njiani akakutana naye bwana mmoja anaitwa Nuaim ibn Mas'ud. Waqad qadima mu'tamiran, yeye huyu bwana aliingia pale Maka amekusudia kwenye ibada ya umra, umra ya kikafiri kafiri. Maka ishaharibika wakati huo, lakini wanatambua kwamba ni pahala pa kuhiji pale na kufanya umra. Faqala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan akamwambia bwana Nuaim bin Mas'ud, bwana wewe, inni wa'adtu Muhammadan wa ashabahu, mimi nilimwahidi Muhammad na masahaba wake, an naltaqiya bimusimi Badri, kwamba tutakutana kivita katika musimu wa Badri na ushaingia sasa hivi. Wa inna hadha amu jadbin, lakini mwaka huu unaonekana kuwa ni mwaka wa ukame kwetu sisi. Wala yuslihuna, na hautufai mwaka wowote mwingine kwenda kupambana naye Muhammad, illa amu, isipokuwa tungojee mwaka mwingine ujao. Naraa fihi shajara, tuwe sisi tunalealea miti yetu, wanashrabu fihi labana, na tunapata maziwa mengi kwa wanyama wetu. Waqad bada li an arjia, kwa hivyo mimi sasa hivi imenidhihirikia nirudi. Muongo ni kwamba Mwenyezi Mungu amechomeka uoga mkubwa sana katika moyo wake, hawezi kumwambia yule Mwarabu pale Nuaim bin Mas'udi alionaye kifuani mwake, anampa udhuru kwamba safari hii mambo yetu si mazuri hapa, pana ukame, mvua haikunyesha tena muda mrefu, ni afadhali tupate siku ambazo kuna miti mingi sana, majani mengi ya maziwa ya wanyama wetu, tukapata maziwa na hivi na hivi. Ninaona bora tuvunje sisi safari hii. Kwa hivyo wa akrahu an yakhruja, nachukia au naogopa mimi kutoka Muhammadun huko aliko, wala akhruju, na mimi nisitoke. Hili jambo naliogopea sana, wasije wakasema Waarabu kama sisi woga huko na hivi na hivi. Fa yazidahum dhalika jaraa, lisije likawazidishia hilo kupanda vichwa wao kina Muhammad, wachache sana watu wengi. Kwa hivyo nachokutaka wewe bwana Nuaim ibn Mas'ud, falhaq bil madinati fathabbithu, na kutuma ujumbe rasmi, nenda zako mpaka Madina ukawazuie Muhammad na masahaba wake wasitoke. Fanya hikima yote, fanya hikima uijuayo, ukawaambie maneno mpaka waone hakuendeki. Wadhalika, na hayo, au walaka indi, na utapata wewe kwangu mimi ashratan min al-ibli, ukinifanyia kazi hii nitakupa ngamia 10. Adauha fi yadi Suhail ibn Amr, na hawa ngamia 10 nitawaweka kwa bwana Suhail ibn Amr. Ukishanitekelezea hadi hii kachukue ngamia 10. Faata Nuaimu al-Madina, huyu mjumbe Nuaimu akaingia Madina. Fawajada almuslimina, akawakuta Waislamu yatajahazuna limiadi Abi Sufyan, wanajifunga funga wanajitayarisha kuelekea kwenye miadi ya Abu Sufyan. Faqala lahum, kufika bwana Nuaim akawaambia masahaba na mtume wao, ma hadha birai ya jamaa, ya jamaa, ho ho ho, msifunge funge bwana, hii si rai nzuri, si usalama huu wanajua mimi huko nakotoka. Ma hadha birai, hii si rai nzuri. Tazameni mfano mmoja, ataukum fi diyarikum, hawa Makureshi walikujieni katika mji wenu, mlikuja mkapambana kwenye Uhudi, wametoka huko wameingia kwenye Uhudi, na Uhudi ndani ya Madina. Ile Uhudi iko ndani ya Madina. Wamekujieni katika mji wenu, wa qararikum, na kwenye utulivu wenu, mlikuwa kwenu nyinyi. Na tazameni mambo, walam yuflit minkum illa sharidun, hawakuponyoka siku ile miongoni mwenu isipokuwa waliokuwa mashujaa sana. Miongoni mwenu 70 siku ile mmeteketea nyote.
Wametoka wao wameingia ndani ya Madina na nyinyi mko kwenu katika. Wamechezea kwenye goli lenu, kwenye zoni yenu, area yenu ndani ya Madina, wamefanya watakavyo, wamepiga danadana, wamefanya watakavyo ndani ya eneo la Madina. Tazameni vizuri jamaa, vunjeni msafara wenu. Fa turiduna an takhruju ilaihim, sasa mwataka nyinyi kwenda kuwaelekea wao. Waqad jama'u lakum aljumua inda almusim, kwa hakika siri nimeipata kule, wamekusanya makabila mengi sana kwenye musimu wa biashara, mkifika pale watakuangamizeni. Fa wallahi, mimi ninaapa kwa Mungu, la yuflitu minkum ahadun, hatosalimika akapona miongoni mwenu hata mmoja. Fakana likalamihi, huyu Nuaim ibn Mas'ud alipomaliza maneno yake haya, maneno haya yalikuwa maakul katika baadhi ya watu, yaliingia vichwani baraka. Nasema kweli, wameingia ndani kwetu, wametupiga kisago kile, sikwambii sasa tutoke sisi kuwafuatia wao. Basi fakana likalamihi waqa'un shadidun, ikawa kwa maneno haya ya bwana Nuaim bin Mas'udi ni tukio kubwa sana fi nufusi qaumin minhum, ndani ya nafsi za watu, baadhi ya watu, hususan wale walikuwa na ugua maradhi ya nifaki kidogo. Lakini waumini wa kweli hawakuyumba hata kidogo. Kuna baadhi ya watu nyoyo zao imani ziko huko kwenye ncha ncha. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, kuna baadhi ya watu wanaabudu Mwenyezi Mungu kwenye ncha ncha ya imani, nchani kabisa iko imekaa imani. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, huyu mwenye imani ya nchani nchani yakimfika mambo mema anatulia kwenye imani hiyo, hana wasiwasi. Lakini mtihani mdogo tu unatosha kumvurugia imani yake. Wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhi, ukimfika yeye mtihani mara moja anapinduka ala wajhihi, katika upande wa Mwenyezi Mungu. Khasira dunya wal akhirah, huko ndo kukhasirika kwa duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ndiyo hasara kubwa sana. Basi alipowaona bwana mtume baadhi ya watu pale wanataka kuwaambukiza wengine kuisupport rai ya kuvunja safari ile ya vita, na wakati wamekushatoa ahadi ili ipate ivume. Abu Sufyan amecheza triki kubwa sana ili ipate ivume, Muhammad ka withdraw, anaogopa kisago cha mwaka jana anakikumbuka vizuri, wale hawatuwezi tena na hivi na hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume hapo akasema, walladhi nafsi biyadihi, mnaapa mimi kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, la akhrujanna walau wahdi, nitatoka walau peke yangu. Kama watu wote wanaisupport ya bwana Nuaim bin Mas'udi, na kwenda peke yangu kwenye maidani, mimi nina Mungu wangu sasa. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, la akhrujanna walau wahdi, nitatoka mimi walau peke yangu. Fakharaja, basi pale pale bwana mtume akatoka, anamaliza maneno yale na huko anatupia mnyama wa ma'ahu 70, na pamoja naye pale pale wakamfuata 70 watu rakiban, waliopanda wanyama, yakuluna, na hawa 70 wanapita wakisema, nabii litakalokuwa mbele huko, hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu sisi, naye ni mlinzi mwema. Hatta wafa Badran as-sughra, wakajazao hawa mpaka wakafika kwenye kituo kinaitwa Badru Sughra, yani Badrul Wa'd, kwenye kile ule uwanja wa miadi. Faaqama biha, mtume akaweka kambi pale, ndipo alipoagana kwamba Abu Sufyan ali pale, akaweka kambi bwana mtume na masahaba 70, 8 ayamin, kwa muda wa siku 8. Yantadhiru Aba Sufyan, anamsubiri Aba Sufyan, falam yalqa ahadun, hakutokea mtu pale. Mchezo ile piga tajame iliondoka, hakuja mtu uwanjani. Ile uongo uongo tukutane na hivi tunakuwa uongo kweli kidhihiri. Na Mwenyezi Mungu akishaona pana imani ndani ya nyoyo za waja wake, basi na yeye anafanya kazi ya kutia hofu ndo apige.
Na akiona waumini wako sileki sileki, basi nguvu anakuwa makafiri. Siku zote muumini anatakiwa awe na 100% kwenye imani yake, na hii ni yakini. Akiwa mtu na yakini na mambo ya Mwenyezi Mungu, inakuwa tena harudi nyuma tena. Basi lianna Aba Sufyan rajaa, hakuja kwenye miadi ya Abu Sufyani kwa sababu alirejea bijaishihi, na jeshi lake, ila Makkah, mpaka Maka. Wa kana ma'ahu alfa rajulin, na alikuwa na watu wapatao 1000. Fasammahu ahlu Makkah, wakaliita jeshi la Abu Sufyan kwa Maka jaishu sawik, ni jeshi la sokoni hilo. Alikwenda vitani. Wawafa almuslimuna sauqa Badrin, basi walifika pale Waislamu kwenye soko la Badri, na ule ukawa ni msimu wa biashara. Wakanat ma'ahum nafaqatun, basi tena pale ikabakia tena kufanya ni kutumia mali zao pale kufanya biashara. Wa tijaratu fabau washtarau adaman, wakauza vitu vyao vingine pale, wakanunua ngozi nyingi, wazabiban, na zabibu nyingi. Farabihu, wakapata faida kubwa sana pale. Wa asabu bidirhami dirhamaini, na ikawa faida yake nusu kwa nusu, dirham moja kwa dirham mbili. Wansarafu ila almadinati salimina ghanimina, wakarejea kurudi zao Madina hali ya kuwa wako salama salimini na wamepata ghanima kubwa sana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema hapa, wanqalabu fanqalabu bi ni'matin min Allah, basi wakarudi na neema ya Mwenyezi Mungu, wa fadlin, na fadhila kubwa, lam yamsashum su'un, au kuwapata wao ubaya wowote, wattaba'u ridwana Allah, na wakapata radha Mwenyezi Mungu, wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Na hivi ndivyo yakini inapokoza kwenye moyo wa mu'min, huwa mambo yake yote ni ajabu ajabu, mpaka anapomuomba Mwenyezi Mungu kitu inakuwa kama amewasha taa ya umeme. Maana taa ya umeme baada ya swichi kudata kidogo tu, taa unaona mwangaza tayari. Na hivyo ndivyo inavyokuwa dua ya mu'min. Pale anasema hajamaliza maneno, anashtukia anapewa jawabu, kwa sababu yuko kwenye yakini, anahakikisha ninalosema sasa hivi nasikilikana, anahakikisha kwamba ninajibiwa. Na wakati amekatazwa uovu fulani asifanye, anahakikisha mu'min mwenye yakini kwamba humu mna madhara na nikifanya nitadhurika. Na anapopewa amri anahakikisha amri hii ina faida na mimi, ina manufaa na mimi, nitapata faida huko. Hata amri yenyewe kama itaonekana kwamba ni nzito, ina tabu, lakini mu'min mwenye yakini huwa amri ile anayochukulia kwamba ni jambo muhimu sana kwake, anatekeleza, kwa sababu yakini inamwambia kwamba atapata manufaa amri. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba katika yakini, na ndio maana ukaona mambo yao yote yalikuwa rahisi mno, wakishinda mahala mlimokuwa hamuwezi kukubalika kama watashinda wao. Makafiri wakiogopa sana hawa, lakini mambo yamegeuka, yakini imeondoka katika nyoyo za Waislamu. Aya za Qur'ani zimekuwa ni za kubahatisha bahatisha, za kusoma soma tu, si kama ni aya za kusadikiwa zikapewa uzito wa yakini kwamba hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema na itakuwa hivi hivi. Watu yakini imeondoka, wako wamebaki kwenye daraja ya ihsan, na wengi ihsan pia hawana, bakia imani, na pengine imani inavuja inavuja inavuja, bakia na Uislamu. Sasa watu wengi sasa bakia na Uislamu wa kuonekana vitendo vinafanya vya kuswali, kufunga na hivi. Uislamu labda wabakia mwingi sana, kwa sababu imo shahada ndani yake, lakini daraja ya imani, ihsan na yaqini, hivyo vituo vitatu hivyo inakuwa havipo tena. Waqala ta'ala, sasa tunaingia katika upande wa tawakkul, babul yaqini wa tawakkul. Aya mbili za mwanzo hizo zilikuwa zinaonyesha yaqini, watu wametishwa sana, lakini wao ndo kwanza wanasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, na wengine wama zadahum illa imanan wa taslima, wakasema hadha ma wa'adana Allah, hayo ndo tunayotaka hasa, na hayo ndo Mwenyezi Mungu alituahidi, wa rasuluhu, mtume wake, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hivyo wama zadahum illa imanan wa taslima. Waqala ta'ala, na katika upande wa kumtegemea Mungu Mwenyezi Mungu amesema watawakkal 'ala al-hayy, na daima mtegemee yule aliye hai, alladhi la yamut, aliye hai ambaye hafi. Huyu ndo mwegemezee imani yako yote.
Kwa sababu yoyote utakayemtegemea ujue amepewa hukumu ya kuondoka duniani, kwa hivyo hafai kutegemewa moja kwa moja. Man i'tamada ala nnasi dhalla, mwenye kuwategemea watu hupotea. Wa man i'tamada ala nafsihi malla, na mwenye kuitegemea nafsi yake anajiamini, hapo alipo ni multimillionaire labda, au anao ufalme, ana amri, anajitegemea hasa kwamba nipo, watu chao, malla, anamili upande mbaya. Lakini wa man i'tamada ala Allah, mwenye kumwegemea Mwenyezi Mungu, fala dhalla wala malla wala zalla, hatelezi, hapotei wala hamili upande mbaya. Kwa nini? Kwa sababu aliyemtegemea ana uhai wa milele hafi. Binadamu kama unasema mjomba yupo, babangu yupo, au fulani yupo, mambo yangu mimi sina wasiwasi nayo kwa sababu fulani yupo, basi iko siku atafumba jicho. Mwenyezi Mungu akutazame sasa, je, unasema unaye nani sasa? Yule fulani uliokuwa ukisema kwamba yupo una wasiwasi, sasa Mwenyezi Mungu ameshamchukua kwake, sasa unaye nani? Watawakkal ala alhayy, siku zote mtegemee yule ambaye yuko hai. Usikasema kwamba fulani yupo au kikundi fulani kipo, sina wasiwasi. Tegemea pale ambapo pana nundu ya kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Ala alhayy, ambaye yuko hai, alladhi la yamutu, ambaye hafi. Aya hii imeendelea, wasabbih bihamdihi, na utakase kwa kumsifu sana Mwenyezi Mungu huyo. Wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira, na inatosha kwake yeye kwa dhambi za waja wake ni mwenye habari nazo. Tegemea kwake kama kuna uadui, tegemea kwake kama kuna ufakiri, tegemea kwake kama kuna jambo lolote la dhiki, basi tegemea kwake. Idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata law ijtama, tambua kwamba umati wowote kama unakusanyika kufanya siri zao dhidi yako, ala an yadurruka, juu ya kwamba ukudhuru umati huo, lan yadurruka, hautaweza kukudhuru, illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshaandika dhidi yako litokezee. Wala ujtamau, na laitani kama watu walikusanyika, ala an yanfa'uka, juu ya kwamba kunufaishe wewe, bishai'in, kwa chochote kile, lan yanfa'uka, hawataweza kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekushaandika kwako wewe ulipata. Rufi'atil aqlamu, zimekwisha nyanyuliwa kalamu, wajaffati sujufati suhuf, na sahifa zimekauka wino. Kudra ya Mungu itapita lazima. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na daima mtegemee yule ambaye yuko hai asiyekufa. Wote viumbe vitaonja mauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, hatta nafsi rasulillah, hata nafsi ya Muhammad, hatta malaikatul kibar, hata malaika wakubwa wanne, Jibril, Mikail, Israfil wa malakul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, ambao hawa malaika wanne hawa, fa idha nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah. Wakati ule hawa wamevuliwa, hawatakufa wakati ule, watakufa wakati mwingine, lakini kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitahiliki isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu pekee. Kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichopo juu ya mgongo ardhi kitamalizika na itabaki dhati ya Mola wako mwenye utukufu na heshima kubwa. Watawakkal 'ala al-hayy, kama wataka kutegemea mtegemee aliye hai. Usitegemee kitu kilichokufa, hakisemi, hakina habari, hirizi imekufa, maiti hapo ilipo. Kama utaiwachia uwanjani mvua inakunya, basi hirizi haiwezi kuchupa ikakaa pembeni. Vipi utaitegemea kwamba maisha yako yako pale na itakupatia riziki? Na uendako kazini huko una wasiwasi, maana una kitu umevaa kiunoni. Maiti yule ana kitu yule.
Usitegemee karatasi ning'iniayo katika majumba, ikiwa vyumbani, kwenye milangoni, kwenye wapi, maiti karatasi ile. Wala hazikuja dalili kwa Mtume wala kwenye Qur'ani kwamba watu wategemee vitu kama vile. Ikiwa ni aya ya Qur'ani, basi wewe umeambiwa uisome na kuizingatia na kuifuata. In huwa illa dhikrun lil alamin, si jambo jingine hili isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wenye akili, na imeletwa liyundhira man kana hayyan, aonywe kwa maneno hayo kiumbe aliyo hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na limethibiti tamko la kuangamizwa na kuadhibiwa makafiri, juu ya makafiri. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Wa qala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo wategemee wenye kuamini. Ama kama watu hawana imani, na watafute vitu vya kumtegemea. Hapa Mwenyezi Mungu kama watu wameamini, anawaambia wamtegemee yeye, pamoja na kufuata zile sababu za kisheria alizowapa mwenyewe Mwenyezi Mungu waja wake, kwamba ukitaka kupata riziki fanya kazi, jihangaishe, fukua ardhi, lakini usishirikishe. Wafanye zile sababu za kimaisha ambazo Mwenyezi Mungu amewapa watu uwezo kuzikabili, na huku katika iliyobakia tena hawana uwezo nayo, wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema fa idha azamta, na utakapoazimia jambo jema la kheri, sio shari, utapoazimia jambo jema, kwa mfano kufunga ndoa, kufanya biashara na mambo mengine mengi, fatawakkal ala Allah, basi moja kwa moja mtegemee Mwenyezi Mungu. Maana jambo hilo huna wasiwasi kwamba utapata madhambi, mtegemee Mwenyezi Mungu. Usianze tena kutia walakin na atiati, kutafuta saa ya kwenda kupigia hutuba kwenye harusi yako, kutafuta saa ya kuingilia nyumbani na kupata vitisho ukakutisha watu mpaka kufika kukubali kubadilishwa jina wewe au huyo unaomuoa. Hapo itakuwa huna tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jambo unalolifanya halina wasiwasi, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu yuko radhi nalo. Unaoa, Mtume wa Mwenyezi Mungu akakuamrisha tanakahu, oaneni, takatharu, mzae sana muwe wengi. Fa inni ubahi bikum min al-umami yawm al-qiyama, mimi nitajifaharisha kwenu katika umma mbalimbali kwa kiyama, kuona kama umma wa Muhammad umenona. Kuamrisha mtume wako radhi na wewe. Wazee wa mtoto mwanamke wako radhi, wazee wako wewe, hilo ndio akilingojea mno, furaha yao haisemeki, wanangojea kuchezea vijukuu vyao na virembo vyao. Wale marafiki ulionao, majirani wote wako radhi. Utaingia pahala huna kujificha, fulani asinione, unaingia mwako. Sasa huu wasiwasi ulionao mpaka ukavute nyumba, nini maana yake Muislamu? Watawakkal wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Fa idha azamta, na utakapoazimia jambo, fatawakkal ala Allahi, basi limtegemee Mwenyezi Mungu moja kwa moja, mwachie yeye, wacha kutegemea fulani yupo anajua ghaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Muhammad, waambie ya kwamba hakuna yoyote katika viumbe walioko ardhini na mbinguni pamoja ajuaye ghaibu ila Mwenyezi Mungu peke yake. Waache watu kudanganywa na watu wengine hawajui ghaibu. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiko iliko saa ya kiyama. Ujuzi wa saa ya kiyama na Mwenyezi Mungu peke yake, hakumpa hata malaika kujua. Wa yunazzilu al-ghaith, na yeye ndiye mteremshaji wa neema duniani hapa ya mvua, na mwenye kujua lini, saa ngapi, kwa kiasi gani itashuka, itanufaisha, itadhuru, anajua Mwenyezi Mungu. Wa ya'lamu ma fil arhami, na anakijua Mwenyezi Mungu kilichomo katika tumbo la mwanamke yoyote mwenye mimba, ikiwa mwanamke huyo ni wa kibinadamu, wa kijini, mnyama, au ni katika maua, au ni katika matunda, anajua kitu gani kimebebwa katika mimba hiyo. Kitaishi miaka mingapi, kitakunywa maji kiloni ngapi, kitakuja kufanya jeuri gani katika ardhi, atakuwa ni mfalme au atakuwa nani? Ma fil arham wama tadri nafsun, na kabisa haiwezi kutambua nafsi yoyote, nafsun yoyote, madha taksibu ghada, nini itachuma nafsi hiyo kesho.
Huyo uliomwendea kutazamia saa ya kuoa huyo, nafsi yake hajui baada ya dakika 10 patatokea nini katika mwili wake mwenyewe, ndani ya mwili wake. Na kama ana malaria hajitambui, huenda wadudu wa malaria wakajificha mle, anajiona anakwenda na kurudi. Baada ya watu kumfanyia kumtoa damu na kuifanyia kuna nini upekuzi, wanamwambia wewe una positive plus plus plus. Hajitambui mwenyewe, na huenda asione saini yoyote ya malaria, mzima anakwenda kirudi. Huenda akaambiwa una homa nyingi sana wewe, vipi unaweza kwenda wewe? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na wala haijui nafsi yoyote katika upande gani wa ardhi itakufia. Mambo haya yote matano, inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi mwenye habari ya kila kitu. Wal ayatu fil amri bitawakkuli kathiratun ma'luma, na aya katika kuamrisha jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni nyingi mno, kwa sababu hapo ndipo panapo umuhimu wa mambo. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anapataka kupaona katika nyoyo za waja wake, vipi mtu imani yake imekuwa na hakika mpaka anamtegemea Mwenyezi Mungu vipi. Kwa hivyo aya za kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ni nyingi sana, zijulikanazo hasa. Kwa nyongeza zaidi, waqala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Tena anataka nini muumini hapa? Na yoyote mwenye kumtegemea Mungu basi yeye Mwenyezi Mungu anamtosha. Anajikinaisha Mwenyezi kwamba nitakubali mimi kutegemewa na ninatosha, maana nguvu zote anazo yeye Mwenyezi Mungu, wote ni viumbe vyake. Sasa kwa nini asiseme kwamba mimi anatosha kabisa Mwenyezi Mungu? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na hakika mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi yeye Mwenyezi Mungu anamtosha yeye, ai kafihi, yani anamtosha kabisa kabisa kumlipa, kumtengenezea. Waqala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kweli, idha dhukira Allah, kwanza anapotajwa Mwenyezi Mungu amesema jambo fulani, wajilat qulubuhum, hushtuka sana nyoyo zao kwamba hiyo kalima ni ya Mwenyezi Mungu hiyo. Wajilat qulubuhum, kwa sababu hakuna kitu walichokipa kipaumbele kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu wameyapa kipaumbele sana, akisema Mwenyezi Mungu nyoyo zao hushtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakati zinaposomwa juu yao aya zake Mwenyezi Mungu, zadathum imanan, hapo ndipo wanapozidi imani. Kila siku Muislamu anajiuliza, mimi Qur'ani hii inaosoma kila siku, au mimi ninapokamata msahafu kusoma Qur'ani naongeza chochote katika imani kwenye moyo wangu? Maana Qur'ani si kusoma tu na sio kwenda madarasani tu, unajicheki na kujiuliza mangapi nishaweza kuyawacha katika yale ambayo Qur'ani inayataja vibaya. Unahesabu hapa sasa hivi nitatoka hapa, nitatoka hapa, nitatoka, nitabakia hapa na hapa na hapa na hapa, nitapaweza vile vile. Na katika amri ambazo Qur'ani imeamrisha, anahesabu mtu amri kadhaa kadha, na mimi sasa hivi nimo katika wale ambao wanahesabiwa kwamba wanatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ya swala za fardhi tano kwa wakati wake jamaa, na mimi sasa hivi alhamdulillah nimo, lakini mpaka sasa hivi nimekuwa sijapata kufika msikitini hivi nikakuta takbira ya mwanzo kuhirimia hivi, napata jamaa, lakini dakika moja imenipita, mbili imenipita, bado nitajitahidi mpaka nifike mapema nisubiri sala msikitini, nipate ile Allahu Akbar ya mwanzo na mimi niko pale pale. Anajihesabu. Ikiwa Qur'ani imewataja kwa vizuri sana, au mtume anafika kusema wa'lamu anna sharafa almu'mini qiyamul layli wa 'izza almu'mini istighna'uhu 'anil nas. Mtume wa Mungu anasema hivyo, tambueni kwamba utukufu wa mu'min ni pale anaposimama usiku kunong'ona na Mola wake, na hadhi ya Muislamu ni pale anapojizuilia kuwategemea watu na kuwaomba watu, akaona Mwenyezi Mungu amenipa kibao cha maisha hichi, nimekikubali, basi nakamata hapa hapa, si babaiki na mali ya mtu, si babaiki na kitu cha mtu alichonacho, natosha hapa hapa. Hapa ndiye muumini katukuka sana hapa. Anajihesabu mtu, mbona mie sijakuwemo katika orodha ya wale ambao Mwenyezi Mungu anawataja? Wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo sana katika usiku nafasi ambazo wanazitumia kwa kulala ubavu.
au kwa kuweka mbavu zao juu kitanda. Qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari, zikifika nyakati karibu na alfajiri tayari wa macho, yastaghfiruna, wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Mtu anajiuliza, lini na mimi nitakuwemo kwenye orodha hii? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa juu yao maneno yake Mwenyezi Mungu yanaposomwa, zadathum imanan, huwazidishia wao imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, na moja kwa moja wanaamua sasa juu ya Mola wao tu ndio wanamtegemea, hawana tena kwenda kwa mpiga ramli, wala hawana tena kutegemea vitu vya kishirikina shirikina, kwamba makaburi yapo, mizimu ipo, hirizi zipo, hawana mambo hayo. Wal ayatu fi fadli tawakkuli, na aya za Qur'ani katika kuonyesha ubora, fadhila za kumtegemea Mwenyezi Mungu, kathiratun ma'rufatun, ni nyingi sana tena zinajulikana sana. Wa amma al-ahadith, na ama kwa upande wa hadithi, tunaianza kidogo hadithi ingawa refu, tutafika nayo popote pale na baadaye tutakuimaliza katika darasa ifuatazo. Wa amma al-ahadithu fal-awwal, na ama kwa upande wa hadithi katika jambo hili la yakini na kumtegemea Mungu, hadithi ya mwanzo, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni kutokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, uridat alayya al-umam, zilihudhurishwa kwangu mimi umati mbalimbali, umma mbalimbali. Kuhudhurishwa huku yaweza kuwa manaman au yakdha, usingizini au yumacho mtume. Na ikiwa usingizini, basi ru'yatul anbiya'i haqqun, ndoto za mitume ni kweli. Na ikiwa ni yakdha, basi Mwenyezi Mungu pengine amemwonyesha haya katika ule usiku aliopelekwa mtume Miraji mbinguni, kaona mengi sana ya ajabu. Anasema uridat alayya al-umam, zimehudhurishwa kwangu mimi umma mbalimbali. Faraaitu nabiyya, nikamuona mtume mmoja, wa ma'ahu ruhaitu, na pamoja na yeye kuna kikundi cha watu. Na ruhaitu ni kikundi cha watu duna ashara, chini ya watu 10, hawazidi kuliko 10, chini ya 10, na wala hawafiki 10 vile vile. Wanabiyu, na nikamwona mtume mwingine, wa ma'ahu rajulu wa rajulani, na pamoja na yeye kuna mtu mmoja, watu wawili hivi. Wanabiyu, na nikamwona mtume mwingine, laisa ma'ahu ahadun, yeye hana hata mtu mmoja peke yake. Idh rufi'a li sawadun adhimun, tahamaki baada ya hapo pakanyanyuliwa kwa ajili yangu mimi kuonyeshwa sawadun adhimun, weusi mkubwa, yani umma umesaki, siwezi kuhesabu 1 2 3, umma utaona weusi. Fadhanantu, mimi nikadhani, annahum ummati, kwamba hawa labda ni umati wangu mimi hawa. Faqila li, akasema kuambiwa mimi na Jibril, hadha Musa, huyu ni Nabii Musa wa qaumuhu, na watu wake. Hivyo grupu la Musa watu wake hivi. Walakin inzur ila al-ufuqi, lakini angalia kwenye upande mwingine wa anga. Fanadhartu, nikageuza uso wangu kuangalia upande mwingine wa anga. Fa idha sawadun adhimun, tahamaki kuna weusi mwingine mkubwa wa watu, weusi tititi, huoni kitu mbele. Faqila li, nikaambiwa tena, undhur ila al-ufuqi al-akhari, angalia tena kwenye upande mwingine. Fa idha sawadun adhimun, tahamaki nauona weusi mwingine umetitia watu wengi sana. Faqila li, basi pakasema kuambiwa mimi, hadhihi ummatuka, huu ndio umati wako Muhammad, umempita Musa vile vile. Hadhihi ummatuk, huu ni umati wako. Wa ma'ahum 70,000, na pamoja na umati huu kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, wanaingia peponi bila ya hisabu. Si kama Mwenyezi Mungu kapotelewa na walioyafanya, la hasha. Wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba, yeye Mwenyezi Mungu kila kitu anakihesabu. Lakini maana ya maneno haya, ameyapuuza kabisa makosa yao waliyofanya, hakuyajali kutokana na nguvu ya imani yao Na mema walioyafanya na kule kumtegemea Mungu kwao na ile yakini waliokuwa nayo, basi wanaingia peponi bila ya kusimamishwa mahakamani, akaulizwa mtu kwa nini ukafanya hivi, kwa nini ukafanya hivi, bila ile hisabu. Lakini walioyafanya.